Malipo ya madaktari wanagenzi baada ya Wizara ya Fedha kuthibitisha kupatikana kwa shilingi bilioni 1.75 kwenye bajeti ya ziada ambayo itawasilishwa kwa Wizara ya Afya na kutolewa kwa kaunti kama ruzuku ya masharti. Kulingana na barua ya ahadi kutoka kwa hazina kwa Wizara ya Afya, pesa hizo zitapatikana kama ilivyokubaliwa wakati wa mgomo wa madaktari hapa nchini uliolemaza huduma kwa miezi mitatu. Kulingana na Katibu Mkuu wa Afya, Viwango vya Taaluma, Mary Muthoni, fedha hizo zitapatikana katika mwaka ama kipindi cha mwaka cha 2024 2025.
We have budgets for the interns this year, and we will be paying where there is no contention. And I believe we are not going to have any contention. So the interns that are in the field who have been working for months on end will be paid, and we are processing their payments so that we are able to move away from that again. And we also promised to give a conditional grant to the counties, 3.5 billion shillings conditional grant to the counties, and already 1.75 has been demarcated, and Treasury has already written to us confirming that during supplementary 2 we will be able to give the basic salary arrears as a conditional grant to the counties so that they may pay their staff.